Kenya itafadhili miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo ya uchukuzi, kilimo na mifumo dijitali kupitia hazina ya kitaifa ya miundo msingi na ile ya akiba na kuepuka mikopo ya kuongeza ushuru kwa wananchi. Rais William Ruto ametangaza hazina hizi zitakusanya, kulinda na kuwekeza fedha kutoka kwa ubinafsishaji na ushirikiano wa kibiashara na sekta ya kibinafsi. Hazina za kitaifa ya uwekezaji inalenga kuzidisha mapato yatakayookoa nchi inapokumbwa na nyakati ngumu za kiuchumi. Laban Shaban anatathmini hotuba ya rais kwa taifa kuhusu miundo msingi na fedha.
Mojawapo ya kipaumbele cha rais ni uimarishaji wa miundo msingi ya uchukuzi kote nchini. Katika hotuba iliyojaa matamanio ya kuvukisha Kenya kuwa kidedea kiuchumi kama nchi zilizoendelea zikiwemo Japan, Taiwan, Australia na Singapore, Ruto ameainisha mipango kwa miaka 10 ijayo.
We will onboard private-public partnership in the modernization of Jomo Kenyatta International Airport, Mombasa and Lamu Airport, and sort out the challenges facing Kenya Airways by next year. This work is already in progress. Next week, I will launch the dualling of the 170-kilometer Rironi-Naivasha-Nakuru-Mau Summit Road. On the same day, I will break ground on the dualling of the 58-kilometer Rironi-Mai Mahiu-Naivasha Road.
Kiongozi wa nchi akiahidi mradi huu utamaliza msongamano wa magari katika barabara hizi hasa misimu ya shamra shamra.
Additionally, roads earmarked for dualling include Muthaiga Kiambu Ndumberi, Machakos Junction Mariakani, Mau Summit Kericho Kisumu, Kisumu Busia, Mau Summit Eldoret Malaba, Athi River Namanga, Karatina Nanyuki Isiolo, Makutano Embu Meru Maua, Mtwapa Malindi Mombasa, all the way to Lungalunga, Kericho Kisii Migori Isebania, and Nakuru Nyahururu Karatina, Kisii Oyugis Ahero, the Northern Bypass, James Gichuru Roads, Bomas Karen Ngong, and Bomas Ongata Rongai Kiserian, including Ngong Isinya and Naivasha to Kikuyu, among many other key corridors nationwide.
Ujenzi wa mifumo ya usafiri utahusisha pia reli za mwendokasi na kisasa ya SGR kutoka Naivasha kuelekea Kisumu na hata mpakani Malaba kuanzia Januari mwaka 2026. Miradi minne mikuu ya maendeleo inajumuisha kuimarisha mfumo wa kawi na unyunyizaji maji mashambani.
Estimates indicate that achieving these four priorities will require at least 5 trillion. This is undeniably a large sum. Some may see it as unrealistic, even audacious, for a country like ours. The answer, ladies and gentlemen, lies in two key financing vehicles, the National Infrastructure Fund and the Sovereign Wealth Fund.
Rais Ruto ametangaza kwamba atatia saini kuwa sheria mswada wa mashirika ya umma Ijumaa. Hazina ya kitaifa ya miundo msingi kufungua mwanya wa kupunguza mzigo wa ushuru na utegemezi wa mikopo ili kuimarisha miundo mbinu nchini.
We will do this by using budgeted resources prudently and introducing a financing architecture that leverages capital markets, diversifies ownership through unlocking of national assets through privatization, and use PPP frameworks to channel private capital into public priorities.
Serikali inalenga kuhamisha usimamizi ama kuuza hisa za baadhi ya mashirika ya umma kwenda kwa sekta ya kibinafsi katika mfumo wa ushirikishaji wa wawekezaji wanaozidisha mapato ambayo hatimaye yatatumiwa kustawisha miundo msingi badala ya kufadhili nakisi katika bajeti ya kitaifa. Laban Shaban, NTV.